Tuelekee mkoani Kagera ambapo kamati za shule katika mkoa huo zimetakiwa kuwashirikisha wananchi vilivyo katika ujenzi wa madarasa pamoja na utengenezaji wa madawati kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza na wa darasa la kwanza mwakani. Hayo yametolewa ni maagizo yametolewa na mkuu wa mkoa huo Brigedia Jenerali Marco Gaguti, kama anavyotueleza Junior Mwemezi kutoka mkoani Kagera.
Kabla ya maagizo haya ya mkuu wa mkoa ambaye anafanya ziara ya kukagua ujenzi wa vyumba vya madarasa katika mkoa wa Kagera, afisa elimu wa wilaya Misenyi amesema tayari halmashauri hiyo imetenga zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa madarasa.
Moja, halmashauri imetenga fedha kwenye bajeti inayoendelea 2018/19 kiasi cha shilingi milioni 210 kwa ajili ya kukabiliana na upungufu wa miundombinu ya madawati, madarasa, maabara na matundu ya vyoo kwa shule za msingi na sekondari. Pili, shule zenye miti zimepewa kibali cha kuvuna miti kwa ajili ya kupata samani.
Kuhakikisha ujenzi wa vyumba hivyo vya madarasa unakamilika kabla ya mwezi Desemba mwaka huu. Baadhi ya wakuu wa shule katika wilaya hii ya Misenyi wanaeleza hatua za ujenzi zilipofikia kwa sasa.
2019. Baada ya kuona upungufu wa miundombinu, Mheshimiwa Mkuu, tulikaa kushirikiana na kamati ya shule na serikali ya kijiji, tukakaa kwenye kikao, tukatafuta namna ya kuweza kupunguza adha hii ambayo tulikubaliana tuende kuishirikisha jamii kwa ajili ya ujenzi wa chumba cha darasa ambacho nakiona hii leo.
Mkuu wa mkoa wa Kagera ambaye ametembelea baadhi ya shule katika wilaya hii ya Misenyi na kukagua hatua za ujenzi zilipofikia, amesema kuwa ipo haja ya kamati za shule kuwashirikisha wananchi ili kuongeza nguvu katika ujenzi wa madarasa ili yaweze kutumika mwakani.
Sehemu ambako ungeweza kujenga madarasa manne kwa kutumia fedha kidogo ambazo zimetengwa na serikali, tumeweza kujenga tu madarasa mawili. Kwa hiyo rai yangu kubwa imekuwa ni kuhakikisha kwamba wananchi sasa wanahamasishwa zaidi, na fedha ambazo zinatolewa na serikali zinatumika kununua vifaa vya viwandani, lakini vitu kama matofali, nguvu kazi, mafundi, ujenzi lazima utokane miongoni mwetu sisi wenyewe katika jamii ile, ili kuweza kuongezea thamani fedha kidogo ambazo zinatolewa na serikali kwa ajili ya kuboresha miundombinu inayohitajika kwa ajili ya matayarisho ya shule zetu kwa ajili ya mwaka 2019, na swala hili liwe endelevu, tujiandae mapema zaidi kwa ajili ya mwaka 2020.
Brigedia Jenerali Marco Gaguti anaendelea na ziara ya kikazi katika mkoa wa Kagera, lengo ikiwa ni kuangalia miradi mbalimbali ya maendeleo. Junior Mwemes, Azam News, Kagera.